Nitashikanisha Kenya. Na Rais wa Kenya akiwa hapa, nchi yote iko hapa, kuanzia Garbatura nginya mwanya wa ruhuho. Na kwa hivyo Rais, ukiwa kanisa hili, kanisa letu halina mipaka. Hili ni kanisa la watu, injili bila na mapema. Hapa kila mtu anakuanga nyumbani. Na Rais wa Jamhuri ya Kenya, ningependa kusema ya kwamba nishukuru viongozi hawa wetu wa Kiambu. Wengine waliabudu hapa Sunday, tulikuwa na Mama Simba hapa, Mheshimiwa Alice aliabudu hapa na sisi, tulikuwa na Mheshimiwa Mary Mungai aliabudu hapa na sisi. Na rais huyu mama, wacha niseme ya kwamba ametusaidia sana Mary Mungai. Yeye ndiye alifanya tupate televisheni yetu JCM TV. Ni televisheni yetu ambayo imeajiri vijana zaidi ya 32 ambao unaona kule na wengine wako shule. Hawa unaona hapa mbele wanasoma wakifanya kazi hapa, na ni yeye alitusaidia wakati alikuwa Communication Authority. Kwa hivyo kumpeleka pale alitusaidia sana. Pia nishukuru Mheshimiwa Kagombe, Mheshimiwa wa Gatundu South aliabudu na sisi hapa Sunday. Rafiki yangu Mheshimiwa Kawanjiku aliabudu na sisi hapa Sunday. Mheshimiwa Seneta mtarajiwa Koge aliabudu na sisi hapa Sunday. Na Mheshimiwa Rais, wakati hawa watu walikuja, kwa sababu hili kanisa hutembea na Mheshimiwa Sabina, I'm so sorry. Mheshimiwa Sabina alikuwa hapa majuma mawili yaliyoisha. Huyu ndiye amenilea katika redio na akaniacha nikiwa nimejisimamisha, na alituletea msaada. Na hiyo gari umesikia tulinunua ya wamama kupelekewa chakula nyumbani, you are part of it kwa sababu alituletea mchango wako, na tunashukuru sana Mheshimiwa Sabina. Walipokuja hapa Jumapili, Mheshimiwa Rais, waliingiana na moyo wetu wa kubadilisha maisha na wakatusaidia kuokoa shamba la mzee Joseph Kamau pale Gatundu South. Alikuwa na deni la mtu, mke wake akiwa mgonjwa, mke wake alifariki, tulimzika Alhamisi. Alikuwa amekosa kuzikwa kwa sababu shamba lake lilikuwa linauzwa. Na wakati hawa waheshimiwa walifika hapa, tukapata pesa, tukalipa hiyo shamba, na siku ya Alhamisi tukapumzisha mke wake. Na siku ya jana hawa waheshimiwa, kwa sababu ni wa serikali yako, nitaje hivyo, ujenzi wa nyumba ya 3 bedroom ya huyo mzee ilianza upande wa Gatundu South. Na mimi nishukuru kwa sababu mambo haya yote ni kwa sababu sisi sote tunaelekea on the side of compassionate gospel. Hili kanisa letu limejengwa katika huo msingi, na sisi rais hatutakuangusha. Gavana wetu anajua, mbunge wetu anajua ya kwamba watu hawawasumbui tupatie chakula, kwa sababu wanaelewa kuna kanisa na umeingia store yetu inakaanga supermarket. Unapata mafuta, unapata chakula, unapata nini. Na nikisimamisha, kama ningechukua nafasi ya kusimamisha watu ambao maisha yao yamebadilika, tutalala hapa. Lakini wengi wako hapa ndani ambao tumebadilishia maisha kupitia sadaka zetu. Sisi hatujawahi fanya michango, hata kununua hii shamba, sisi hatujawahi fanya mchango. Tumejizatiti kama jamii, sisi tunaishi kama jamii. Na wakati kule nje wanasema JCM si kanisa, sisi huwa tunasema si kanisa, we are a family and a community. There is a very big difference between a church and a community or a family. Sisi we are a family, na ninaongoza hapa vizuri. Wakati nimekueleza kuhusu hili kanisa, nikakuonyesha shule yetu TVET, tukaenda The Lord's Star medical yetu, umeniuliza kwani niko na serikali kidogo. Sasa Kenya, ni vizuri nikujulishe, wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya na mimi ndio Mumia na Bongo One. Sasa because this is a kingdom on its own, na tunashukuru sana. Mheshimiwa Rais, sitaki kuchukua muda mwingi kwa sababu nataka kuleta neno la Mungu utoke hapa kama umebarikiwa. Lakini ningependa kushukuru uongozi wa kanisa hili wakiongozwa na Mr. Charles Jenga ambaye ndiye chairman wetu na mwanabiashara hapa Eastern Bypass. Pia ningependa kushukuru our patron Mr. Elijah Kamau, nishukuru kiongozi wetu wa wamama nchini Mama Ken, Na nishukuru the Brothers of Compassion, kila mtu mahali ameketi anaweza kusimama. All Brothers of Compassion, hao wanaume ndio hushikilia huduma ambao ninaendesha bila kulalamika, na mimi nikitoka hapa Ijumatatu huwa narudi Ijumaa, ninaenda kutafutia hili kanisa. Bila kuchukua muda mwingi, ndio nilete neno la Mungu. Mheshimiwa Rais, hapa sisi tuko na bottom up yetu, na bottom up yetu haiko tu hapa, sisi tumeiambukiza katika nchi ya Kenya. We now have 8 Lord stores ambazo tumesambaza katika makanisa ambayo sio ya JCM, ikiongozwa na huyo askofu na mke wake wameketi nyuma yako. Huyo anaitwa Bishop Benson Ng'ang'a na mke wake Reverend Patricia, ambao wanahubiri pale Chosen Generation Church Nakuru, na yeye ndiye askofu mkuu wa makanisa hayo. Hao ni beneficiaries wa the Lord's Store kwa sababu pia Nakuru wako nayo, wako na mpango kama huu tunafanya, na wako na mpango wa health, na tuliwaambukiza kutoka hapa, na kanisa lao limepanuka kutokana na mpango huo, na matamanio yetu ni kuambukizana hii injili ifike mahali kwingi, kwa sababu nimeona sasa imeanza hata kuingia kwa waheshimiwa. Ninaona waheshimiwa wakifanya hivi, niliona juzi wakifanya empowerment programs, nikaona trolleys, nikaona pikipiki, nikasema injili ya huruma, ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha. Na kwa hivyo Mheshimiwa Rais